Heshima sana na taadhima, sababu nimechelewa kidogo kuja. Ujue mimi nikiungana na Justin na timu nzima la Mata de Kondo tulikuwa tunasimamia mpaka mmekaa mmekula. Kwa hiyo mimi ilikuwa jukumu langu kuhakikisha nyinyi mnawahi mje kuona tulivyoviandaa. Asanteni sana kwanza kwa kuja kwenu. Kwanza ningependa nimpe pongezi kwa sababu sio jambo lepesi kwa msichana kama Lulu kupambana. Alichokifanya ni kikubwa sana kwa nafasi yake, inawezekana ikawa ni kidogo kwa nafasi ya mtu mwingine, ila kwa nafasi yake ni kikubwa sana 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 sana. Congratulations kwanza kwake, Mungu amjalie alichokipanga kiende sawa. Kikubwa ambacho natamani ajue na namwambia kila siku, nampenda sana mpenzi wangu. Mungu amjalie ajifungue salama. Mungu ajalie tulivyopanga ndoa yetu iwe. Nashukuru pia mashemeji mko sawa. Mashemeji hamjapoa, piga kelele kwa mashemeji wewe. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Kuna lingine?
Hauna lolote?
Sijajua kama kuna lolote. Kuna lolote?
Kuna vitu mimi nataka nikwambie, lakini naogopa wataniona kama wivu hivi. Oh, sweetie, nikunong'oneza wapembe na sisikia sweet, maana naogopa wataniona kama wivu hivi. Sasa sijui ndo ujinga, sijui ndo ufala, au sijui mazoea, ila napata tabu nikiwa mbali, maana nashindwa kulala kulala, mnyonge ndo nyong'onyea, mwanzo napata tabu ukiwa mbali na mimi. Samahani kwako mchizi poyoyo, usiende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo.
Kwenye mziki wako kuna zile comment kwamba bana D Voice ndo anavimba, D Voice hivi. Kuna moja kati ya interview umezungumza kwamba wewe ni mnoma na nini, zile za kwamba mimi naweza. Watu wanaosema hivi unawajibu nini kwamba D Voice anavimba sana? Yule ni kwa sababu tu yuko Wasafi.
Mimi ushauri wangu kwa msanii yote, usiache kujisifia kitu ambacho unacho. Mungu akikupa kipawa jisifie kwa sababu kakupa wewe. Kwa sababu wengine wakipewa pia wanajisifia. Mimi sijawahi kujisifia kitu ambacho sina. Nikisema kwamba nina uwezo, uwezo ninao. Nikisema nina gari, gari ninayo. Nikisema nina mpenzi, unamuona huyo hapa sasa hivi anazungumza. Kakako ndo napiga story na wewe. Kwa hiyo nakuaga na confidence kwa sababu ninachokizungumza ni kitu ambacho ninacho. Na ninaishindana naye ni mtu ambaye namudu na muweza kivyovyote. So far nakuaga siogopi kwa watu ambao wananijua kama akina Gabi, watu ambao wametoka nao mbali, akina Lulu, watu wote ambao wanakaa nao kwenye industry wanaelewa. Dogo anaga noma. Kwa hiyo mimi ukija vibaya ndo na noma, ila mimi sinaga noma.
Ndio.
Yeah.
Sawa, moja kati ya comments ambazo ulizijibu juzi kati Diamond akacheka ni ile ya kwamba Lulu ametumika, ukasema wewe hujamtumia. Comment gani nyingine ambazo wewe unakutana nazo zinakukata kuhusiana na mahusiano yako?
Mimi naamini kupenda mtu ni moyo. Haijalishi, kila mtu ana mwanamke wake, kila mtu ana mwanaume wake ambao yeye ndo anajua mwanaume wake na mwanamke wake alifanya nini. So far sitegemei negative comment yoyote, negative comment yoyote kutoka kwa mpenzi wangu. Na ukinipa pia kwa bahati nzuri huwaga namwambia. Mimi hata rafiki zangu akinishauri kuhusu labda demu wako afanya hivi na hivi, na kurekodi na msikilizisha, bwana msikilize mtu fulani aliniambia hivi hivi. So far sipendi tu comment yoyote kuhusiana na mahusiano yangu kwa sababu ni maamuzi yangu pia. Mimi ndo naamua nitembee na nani na nani, niwe naye kwa muda gani. Ya sababu.
Na zile stories za kwamba ukiacha hiyo ya kusema ametumika na nini, kuna stories za kwamba ana umri mkubwa. That's another story. Unawajibu nini wanaosema hivyo?
Hamna mwanaume mdogo. Akisema umri mkubwa hamna mwanaume mdogo hata mara moja. Sasa Lulu sana ujauzito sasa hivi. Hamna mwanaume mdogo. Yeah.